Nao zaidi ya watoto 1,000 wa kurandaranda mjini Kisumu wamepata fursa ya kusherehekea Krismasi kwa njia ya kipekee baada ya mbunge wa Kisumu ya Kati Joshua Oron kuandalia chakula cha mchana. Akizungumza katika hafla hiyo, Oron anasema hatua hiyo ni kuonesha upendo kwa jamii isiyojiweza ili wajihisi miongoni mwa Wakenya wengine. Alisema watoto wa kurandaranda wanapitia changamoto chungu nzima, huku akiongeza kwamba tayari kuna mpango wa kuwarudisha watoto hao katika malezi ya kifamilia.
Way of also celebrating the birth of Christ with the vulnerable community like us.
I normally believe in service above self. So if it's service above self, meaning you should consider others because before you consider yourself.
Every Christmas, we have a hot meal for all the families that are unable to provide food for themselves, that we serve the street kids who live and work on the street, a day that majority of their eating places are closed, that they don't have anywhere else to go. We are also working with this new partner because they have an ongoing street kids program that will enable us to identify those kids who need reintegration into the family, because the kids who are on this street have got many reasons why they are here.
Huku Wakenya wakisherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo.